Mathayo 19. Nataka kufundisha hapo siku ya leo. Ujumbe wangu ni kwamba usipende sana vitu vya dunia hii, tamani sana vitu vya mbinguni. Na Yesu asifiwe. Usipende sana vitu vya dunia hii, tamani sana vitu vilivyo vya mbinguni. Amen.
Amen.
Na tutasoma yale maandiko ambao yanazungumzia hivi. Nita combine scriptures na nitafundisha kulingana na vile Roho ambavyo ameniongoza. Karibuni sana tena wageni ambao mmejiunga nasi kwa mara ya kwanza na hata wale ambao mnatutazama kutoka nje. Mungu aweze kuwabariki mnapoketi na kusikiza na kuungana nasi katika ibada hii. Mathayo 19 kuanzia mstari wa 18, maandiko yanasema ya kwamba ni Yesu anapozungumza na kijana mmoja ambaye alikuwa ni tajiri wakati alipokuwa akizunguka huku na kule akihubiri Injili. Nitasoma kwa Kizungu. He said to him, which one? Jesus said. Ama wacha nianze mstari wa 17 ndio twende vizuri. So he said to him, why do you call me a good? No one is good but one, that is God. But if you want to enter into life, keep the commandments. He said to him, which one? Jesus said, which one? Jesus said, you shall not murder, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not bear false witness. 19. Honor your father and your mother, and you shall love your neighbor as yourself. Verse 20. The young man said to him, all these things I have kept from my youth. What do I still lack? Jesus said to him, if you want to be perfect, go sell what you have and give to the poor, and you will have treasure in heaven, and come and follow me. Nitarudia Mathayo 19 kuanzia mstari wa 17. Nitarudia kwa wale ambao hamjapata, nitarudia. He said to him, why do you call me good? No one is good but one, that is God. But if you want to enter into life, keep the commandments. He said to him, which ones? Jesus said, you shall not murder, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not bear false witness. Verse 19, honor your father and your mother, and you shall love your neighbor as yourself. The young man said to him, all these things I have kept from my youth. What do I still lack? Jesus said to him, if you want to be perfect, go, sell what you have and give to the poor, and you will have a treasure in heaven. And come, follow me. 22. But when the young man heard that saying, he went away sorrowful, for he had great possession. Then Jesus said to his disciples, surely I say to you that it is hard for a rich man to enter into the kingdom of heaven. And again I say to you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter into the kingdom of God. Amen. First John chapter 2.
Chapter 2. Hallelujah. Thank you, Lord. First John chapter 2, verse 15 and 16. The Bible says, "Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him." Nitarudia. That is First John chapter 2 verse 15. First John chapter 2 verse 15. Nitarudia. Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the things in the world, if anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Tarudia hiyo verse tena, nataka iingie katika mioyo yetu. Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wenu mnajua haya maandiko sana, haya tuliyosoma katika kitabu cha Mathayo 19, pale tumesoma kuhusiana na yule jamaa ambaye alikuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana huyu kwa mara ya kwanza alikutana na Yesu, na alipokutana na Yesu, yeye akawa angetaka sana kuurithi ufalme wa Mungu, angetaka sana kuyajua yale hasa yanayohusiana na ufalme wa Mungu. Na pale pale tunaona akimuita Yesu mwalimu mwema, good teacher. Na Yesu naye anamrudisha kwa kumwambia ya kwamba hakuna aliye mwema isipokuwa yule aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivyo ni kwa sababu ukiwa hapa duniani kuna vitu kadha wa kadha vitakusonga. Unaweza kuwa ni mwema pande hii, lakini pande ingine unalemewa na sio kupenda kwako. Mathayo 11:28 inasema, njooni kwangu nyie mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ni kumaanisha ya kwamba mizigo iko, na kuna mizigo ya dhambi, kuna mizigo ya magonjwa, kuna mizigo hata ya kulemewa kindoa, kuna mizigo ya umaskini, kuna mizigo ya vifungo aina fulani, na Yesu naye yuko tayari kubeba mizigo hiyo. Kwa nini? Yeye ndiye tu aliyefanyika kafara na mpaka leo yuko hai. Wale waliokufa wote, hata walioitwa manabii, kaburi zao bado ziko na bado wako kaburini, lakini Yesu yake iko tupu. Ni kwa sababu gani? Yeye ndiye mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, na yeye ndiye aliye na ufunguo wa ufufuo na uzima. Kwa hivyo kila kitu ambacho kinafanyika chini ya jua anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shika hilo liwe kama shairi. Kila kitu kinachofanyika chini ya jua anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila kinachofanyika wakati wa usiku chini ya mwezi anajua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema tusipende sana vitu vya dunia hii, kwa sababu kupenda vitu vya dunia hii vitatukosesha na vitu vinahusiana na ufalme wa kimbingu. Sisemi usiwe tajiri, hata Yesu alimuona yule kijana akiwa tajiri, lakini utajiri usikuzuie kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisemi kwamba usiishi maisha mazuri, lakini maisha haya mazuri yasikutenganishe na Mungu wako. Maana yakikutenganisha na Mungu wako ni kumaanisha umependa vitu vya dunia kuliko vitu vilivyo juu vya mbinguni. Na hapo ndio tunasikianga kiwango cha kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi niliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alijua ya kwamba duniani kutakuwa na anasa. Sodoma na Gomora ilikuwepo katika enzi hizo za Agano la Kale, na hiyo haijabadilisha kutokuwa kwa Sodoma na Gomora leo, bado hiko, lakini hiko kwa njia nyingine, sio mtazamo ule wa wakati huo, kwani adui ni mwerevu sana, shetani ni mwerevu sana. Mahali popote kunafanyika mambo ambayo ni ushetani mtupu, haumpendezi Mungu, hiyo ni Sodoma na Gomora. Mahali watu wanaruhusu kuolewa na kuoa jinsia moja, hiyo ni Sodoma na Gomora. Mahali kuna umalaya wa hali ya juu, hiyo ni Sodoma na Gomora. Kwa hivyo ilichomeka, lakini yale maroho yalibaki yakiwa hai, yanafanya kazi. Kama vile Kaini alimuua ndugu yake, lakini roho ya Kaini bado inafanya kazi. Kwani hakuna maafa yanaendelea sasa hivi? Unasikia mtu ameua bibi yake, mwingine ameua mume wake, mtu ameua watoto wake. Ni roho ya Kaini ndio hiyo mpaka inatembea. Na kwa sababu hiyo, vile Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, ni kwa sababu uovu umeongezeka, dhambi imeongezeka, na ndio mauti yameongezeka. Kuna mambo mengine tutaombea, lakini hatutabadilisha. Na mimi nataka nikwambie leo, chochote kinachoendelea karibu na wewe, haijalishi ni nini, chochote unachopitia katika maisha yako leo, haijalishi ni nini, hali yoyote ngumu ya maisha unayopitia, haijalishi ni nini, hiyo haiwezi kubadilisha mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Mpango wa Mungu juu ya maisha yako bado utabakia ule ule. Alikupangia kwamba utafaulu, utafaulu. Alikupangia kwamba hautaishi maisha ya kung'ang'ana. Kung'ang'ana unaong'ang'ana ni kwa muda, maana mapenzi ya Mungu lazima yatatimia katika maisha yako. Na mchawi hawezi akabadilisha mpango wa Mungu juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Jirani yako hawezi kubadilisha hatima yako ambayo Mungu amekupangia, kwa sababu wewe ndiwe unaelewa sana Mungu wako na unayejua ushirika wako na mapatano yako na Mungu.
Amen.
Maana wengi wanateseka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Yohana alipoonyeshwa mambo katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 2:10 anasema ya kwamba usiogope mambo yatakayokupata, usiogope mateso yatakayokujilia, maana Biblia inasema mtateswa. Hata wengine wenu 3:10 pia, wengine wenu mtawekwa kwa dhiki kwa siku 10, mateso kwa siku 10. Siku 10 inaweza kuwa ni mwezi mzima, siku 10 inaweza kuwa ni mwaka, siku 10 inaweza kuwa ni miezi 6, siku 10 inaweza kuwa kile kipindi utapitia. Lakini Biblia inasema baada ya hapo utavishwa taji. Hauwezi vichwa taji kama umekaa hoi hoi. Utavishwa taji ukiwa na sura ya kifalme, ukiwa na sura ya malikia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anasema kwamba atakupatia taji la uzima.
Na hawezi kupatia mwanadamu taji la uzima akiwa mauti. Utapewa taji la uzima ukiwa na uzima. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima ukiweza, yani ukiwa unataka kufaulu katika mambo ya kiungu, usipende mambo ya dunia. Ukipenda usingizi sana, Biblia inasema umaskini unabisha hodi. Ukipenda kujivutavuta, Biblia inasema umaskini unavuta polepole. Yaani kile kitu ambacho umekiweka mbele katika maisha yako kuliko Mungu, hiyo ndiyo kikwazo ya kwanza ya wewe kutokufaulu katika maisha ya kumtumikia Mungu. Ikiwa huko unapofanya kazi nje, biasharani, popote pale, uko na bidii sana ya kufanya kile unafanya, lakini katika nyumba ya Mungu ukifika unakaa kama umenyeshewa, unajifungia baraka zako, kwa sababu charity begins at home. Na nyumbani, your second home ni hapa, your first home ni pale unatoka. Na ile picha inatoka pale, ndio hiyo picha, hiyo video ndio inatuongoza, inakuleta mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ukija katika nyumba ya Mungu, changamka, maana umekuja kukutana na Mungu, haukuja na kukutana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haukuja kukutana na dada yule ama ndugu yule, umekuja kukutana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mjue ya kwamba usikuje hapa kwa sababu mimi niko hapa. Usikuje kunifuata mimi, njoo umfuate Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wamewafuata wachungaji leo wanalia. Wengi wamewafuata wachungaji na maaskofu leo ni maskini, kwa sababu walipoteza ufunuo, walipoteza mwelekeo kwa kufuata na kutegemea. Na wakati mwingine unapiga magoti ni kama unamwabudu huyo mchungaji, unaharakisha maisha ya huyo mchungaji, karibuni atazikwa. Huwezi fanya mchungaji kuwa Mungu. Pigie Mungu magoti, acha kupigia mchungaji magoti.
Yes.
Unapopigia mchungaji magoti unaharakisha maisha yake, unapunguza miaka yake, kwa sababu umeanza kumwabudu, na Mungu hatashiriki utukufu wake na kiumbe chochote.
Yes.
Hawezi kabisa. Ndio maana sitaki munifuate, fuateni Mungu aliye hai, fuateni aliyeokoa.
Amen.
Mimi siokoi.
Amen.
Mimi niko hapa kama mtumwa. I'm just a slave of Jesus. I am here to declare good news, to proclaim liberty to the captives.
Oh, yes.
I'm not here to give directions and order. Law and order is outside, but here is to obey Holy Spirit. He is our great teacher.
Amen.
Na kama ni theology, he is number one.
Oh, yes.
Haijalishi nini umesoma huko nje, ukiingia katika nyumba ya Mungu, mavazi yote ya elimu zote zote yanakaanga nje.
Oh, yes.
Ukiingia hapa, sote ni watoto wa Mungu, kuanzia huyo mchungaji wako mpaka yule mtoto anayenyonya, sote ni wana wa Mungu.
Amen. Amen.
Na tukienenda kwa njia hiyo, huyu Mungu hatatuacha. Hakuna baba ambaye hako na uweza wa kuacha mtoto wake akiumia. Atatembea na mtoto wake. Asante Baba kwa sababu ya kutembea na mtoto wako kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kuja na mtoto wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ishara ya kwamba Mungu hatakuacha kamwe. Wewe unaweza ukaona kama Mungu.
Dada, ndugu, Mungu haja kuacha. Hivyo ni vitisho tu, kama vile upepo unapokuja, unaona miti mingine inakaa mbali inapigana vichwa, mingine inasalimiana. Kile unachoendelea jua hiyo tu ni upepo unapita, ni dhoruba. Kwani bahari kuna wakati wa kujaa na kuna wakati wa kupungua bahari. Ndio nikawaambia wakati mwingine kuna jini ambalo ukitupiwa jini hilo linaitwa nini? Mwamimba. Unakuta mtu hana mimba, akienda hana mtoto, lakini tumbo imefanya nini? Imejaa. Ukienda kwa wataalamu huko, wale wa Kenya anasema huo ugonjwa uko na wenyewe. Uko na wenyewe gani? Halafu bahari maji yakienda, tumbo inashuka kidogo. Maji ikijaa baharini, tumbo inaongezeka. Kwa nini inaitwa mamimba? Inaenda na bahari. Hiyo yote ni sarakasi na miujiza ya wachawi. Lakini kuna mwenye miujiza yote. Na muujiza wa kwanza ni kupeana maisha yako kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama muujiza huo mwingine utatangulia kwanza, Yesu akuponye. Number 2 is salvation. Usiwahi ombewa muujiza na utoke hapo kama haujaombewa kuokoka. Na kama umeambiwa uende na hujaokoka, basi ujue hiyo ni biashara inaendelea hapo. Na that one has nothing to do with the kingdom of God. Where there is a true God, the true gospel preaching, salvation must be first priority. Kwa sababu tunatayarisha mwili wa Kristo, tunatayarisha bibi harusi. Tutampamba kwa njia gani? Ni kumwambia aache dhambi. Na huwezi kuambiwa acha dhambi ukiwa nje ya dhambi. Tayari lazima kwanza uokoke. Ndio yule Roho Mtakatifu ndiye atakuwa akikukanya. Maana mimi sitakuona, sijui kutoka Monday mpaka leo umekuja kanisa ulikuwa wapi? Sijui. Sijui ulienda wapi. Maybe ulipita mahali Mambweni, wanavutavuta hapo, ukaambiwa hata kama umeokoka kwa kidogo, hiyo haimaanishi umeacha wokovu. Ukimaliza kidogo unasikia Mungu asifiwe. Maana hawezi kusema Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo kikao si cha Bwana Yesu asifiwe, ni cha Mungu asifiwe. Asifiwe. Kuna mwingine alijifanya mjuaji na ameokoka. Na alikuwa amejawa na Roho. Nitawaambia kitu kingine mjue. Alikuwa amejawa na Roho. Lakini yeye kabla haokoki alikuwa anapenda kukaa ile kikao ya round. Ili anipe nikupe, hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Siku hizi mkienda huko kwa baa ni kwamba lete vile tulivyo. Lakini hiyo ni ile ya kule vijijini. Si rahisi kusema lete vile tulivyo. Msiniulize nilijuaje. Wanakaa mviringo, alafu wanachukua vitu kama mirija wanatumbukiza. Sasa yule hakwenda kwa hiyo, alienda kwa wanakaa round alafu wanaletewa, na kuna mwenye atalipa. Lakini ile kikombe ama chombo watakachokitumia wanakitumia mtu wote kwa pamoja. Huyo atachukua kidogo, mwingine hivyo hivyo. Hata nikashindwa, kwani hii mambo ya Holy Communion ilikuweko mwanzo, unapewa alafu anapanguza anapea mwingine, kwani ilianzia huko? Si ilikuwa inafanyika hivyo? Wale ambao mnajua mambo ya Holy Communion kule ilianza. Ilikuwa mimi wakati nilipewa kipaimara nikaambiwa nimefaulu, nimequalify sasa. Ninaweza kukula Holy Communion, niko na misuli ya kutosha. Tulikuwa tunapewa hivi, unapata, alafu inapanguzwa kidogo, hiyo kikombe ni kubwa. Alafu anapitisha mwenzake. Unaona? Haya, mkate unawekewa hivi na ninio unaramba. Hiyo kitu ni takatifu, usichezee. So kikombe pia inakuwa takatifu. Kwa hivyo lazima ukunywe hapo ipanguze. Sasa nikawa najiuliza, kwani hawa jamaa wanatumia hii ndude moja Huyu anachapa, anapea mwenzake anachapa. Ni wao ndio walianzisha Holy Communion ama hawa ndio wameiga hiyo? Nikaambiwa hii tulikuta mababu zetu wakifanya hivyo. Sasa huyu mwokovu alioenda hapo akakaa hapo, anaenda kuwahubiria. Sasa aliwahubiria akasahau, akaanza kucheka na wao. Kumbe ile harufu ya ile kitu imeanza kuingia. Ni kama vile unasikia saa ingine umevuta kitu mpaka kinaanza kukuumiza. Sasa alijikuta mwisho anasema, mmenitatiza sana. Kuanzia nihubiri saa moja imeisha na mmoja wenu hakuna aliyekoka, mnanitatiza. Na jamaa akakasirika na akakasirika na akafungua macho na akatoa macho na akawaambia, wewe ambao ni wa mwisho, ukimaliza pitisha kwangu. Nataka kujua hii kitu ambayo imewatatiza mpaka hamunisikisi. Nataka kujua nini iko ndani. Na akachukua, yeye ndiye alikuwa mwisho kuimaliza yote. Yeye ndiye alikuwa mwisho kuimaliza. Alirudi nyuma, hakurudi nyuma. Nilikuwa namaanisha kwamba maisha haya ya wokovu hayana uhodari. Hayana uhodari wowote maisha haya ya wokovu. Na mwili huu sio chuma. Wanaume mlio hapa, usiende unaenda kuombea mwanamke unajifanya we ni bingwa. Kikiumana, hakuna mwili kubadilika kuwa chuma, mwili utaendelea kuwa nyama. Na anointing ulionayo haitakuzuia ati kubadilishe mwili wako kuwe chuma. Ndio maana Yesu akasema 2 by 2. Alikuwa anajua ni kwa nini. Ndio maana huyo jamaa alilemewa kwa sababu mdomo haungejiweka zipu ujifunge. Na unanga kwengine unasikia mtu anamwambia hapana, yani zipu ya mouth. Utazipu lakini mouth bado itakuwa iko wapi? Ni kumaanisha hacha kuongea, lakini cha kuteremsha anateremsha. Nilikuwa namaanisha kwamba wokovu, garantii ya wokovu ni mpaka siku utaona rapture. Wokovu wako lazima ufanyie kazi kila siku. Haijalishi umesoma mpaka wapi, haijalishi umefanya theology, haijalishi umebatizwa, umewekewa kipaimara, haijalishi umesoma vitabu vyote 66 books of the Bible na zingine zile za akina Enoch hazijaandikwa, za akina Ezra, haijalishi umesoma zote ukamaliza. Wokovu ni safari kama ile safari ya wana wa Israeli, na lazima kuna kujikwaa, lazima kuna kuvunjika moyo, lazima kuna kupigwa makofi. Ndio maana Yesu akasema akupigaye pande hii mgeusie pande hii. Haimaanishi sasa akikupiga kofi urudi nyuma na ukae na useme huyo Yesu simtaki. Alimaanisha geuza upande huu na uendelee na safari. Kwa hivyo kitu chochote maishani hakifai kukutenganisha we na Mungu wako. Na vitu ambavyo vitakufanya upende dunia hii sana ni vitu tu vitakapokuingia vikutenganishe na Mungu wako kupitia kwa starehe. Kwa mfano leo music industry imeiba wateule wengi sana. Music industry imeiba watu wengi sana wa kiroho. Watu unawaona wanaimba, lakini uimbaji ulio nje si sawa na uimbaji ulio ndani. Na shetani naye kupitia kwa ndugu yake Lucifer, kwa sababu Lucifer ndiye alikuwa anasimamia hiyo industry huko juu mbinguni, anahakikisha ya kwamba ataachilia vipawa vingi vya uimbaji, na vipawa hivyo vingi atahakikisha vimeingia kanisani na vianze katika madhabahu. Ukija ukisikia madhabahu yametekwa nyara, mara nyingine yatatekwa nyara na praise and worship team. Kwa hivyo Lazima tuwe chonjo, mchungaji na viongozi mlio hapa, lazima tuwe chonjo, manake mimi Mungu anisamehe, lakini sitakubali mwimbaji wa kuja kuimba hapa, badala mikono ipige makofi, magoti ndiyo yanapiga makofi. Magoti ndiyo yanapiga. Unasikia? Tafikiri kuna stima imeunganishwa pande hii na pande hii, badala ya mikono ipige makofi. Hiyo sitaruhusu. Wewe tangu uanze kuongoza hapa saa zile ulikuwa unasema tupige makofi ama tupige magoti? Makofi. Wakati uimbaji utaanza kuingia kwa mambo ya magoti ndio yanapiga makofi na sio mikono inapiga makofi, ujue madhabahu ishafahamiwa. Na hiyo magoti ikichoka kujipigapiga, hapo ndio utasikia Somerset. Halafu wanasingizia Daudi alicheza mavazi yakaanguka. Alicheza kanisani ama alikuwa akicheza wapi? Alicheza wapi Daudi? Alikuwa ni kanisani. Sasa hiyo mavazi yanaanguka kanisani, anaanguka kanisa gani? Lazima uwe chonjo na kila neno unaotumia kutoka kwa hii Biblia.
Yes.
Otherwise hii Biblia ndio itakuhukumu.
Yes.
Hautahukumiwa na askofu, hautahukumiwa na dictionary ya Kikwenu kama wewe ni Mkamba, kama wewe ni Mjaluo, hiyo kamusi haitakuhukumu. Na kitabu cha katiba ya Kenya hakitakuhukumu siku ya mwisho. Hukumu ya katiba hiyo ni hapa chini, lakini huko tunakokwenda haya maandiko ndiyo yatakuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta mwimbaji anaanza wimbo vizuri, alafu mwisho unasikia hapo mbele amebadilika. Kwa hivyo anachukua nyama anaweka kwa doana, anarushia samaki. Samaki akishakamata ile nyama sasa anaanza kuvuta polepole. Kwa hivyo mnaimbiwa nyimbo, mnasikia kwamba mmeingiana, kila mtu mpaka unaruka, mpaka mwili wote umesweti, hivyo shaekewa nyama kwa doana. Nashikwa polepole. Mwisho unashtukia sasa umeshaingia huko. Hivyo ndivyo washirika wengi wamekuwa recruited pasipo kujua. Then mnapewa zawadi. Inaitangwa sini group awards hii nini. Kumbe wanaopeana wanatoka wapi? Huko. Katika hiyo industry music, huko katika ulimwengu wa Illuminati. Kama kuna waimbaji bora hapa duniani, wakati waimbaji wa nyimbo za gospel wengi wameshakamatwa. Maana shetani hawezi kubali kitu kizuri kimtumikie Mungu. Na ndio nikatangulia kusema akubali asikubali, mpango wa Mungu maishani mwako, ikiwa ni uimbaji alikuwekea akakuitia, mpango wa shetani hautabadilisha mpango wa Mungu.
Amen.
Wale wake wataishi, wale Mungu aliwaita na akaachilia kile kipawa ndani yake wataishi na watamtumikia Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe uliyekuja tukaanza hapa mahali pako hivi, kwa macho na mtazamo wa kawaida maybe panaonekana ni mahali padogo, pako hali ambayo haieleweki, lakini yale mafuta yaliyo hapa ni misingi ya kukupeleka katika kiwango ambacho hata adui ainuke kiwango gani, utakuwa uko juu kama tai.
Amen.
Maana mwanzo mdogo ndio Mungu anataka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifurahishwe ati kwenda kuona. Siku ingine kwa naambia wapendwa, mtu akaendesha gari nyeusi iko tinted mpaka ukiwa ndani haumuoni, inaitwa Porsche. Porsche car yani ama Porsche car, sio? Gari ambayo ni ya kifahari. Mtu huyu hasikutishie, maana hujui mwanzo hiyo gari ulitoka wapi.
Amen.
Na anaweza akawa ako kwa hiyo gari, lakini it's a moving coffin.
Yes.
Ni gari ya kifahari lakini it's a moving coffin. Ni Linatembea. Niliona lingine jana linakataa, mtu anakataa kiziko. Iko ndani ya jeneza. Akiwekwa hivi linalala hivi. Akiwekwa hivi linalala hivi. Jeneza linakataa. Linasema mnizike. Kamwambia mama uende ikawa alisema kwamba sisiko huko. Hao wamempeleka wapi? Huko. Na hiyo ni maiti. Ikiwa maiti inajitetea, tunaelekea wapi? Maiti inajitetea, inatoa. Hiyo ndio inatoa instruction ya kwamba hapo sitaingia. Maroho. Maana aliunganika na miungu mingine. Na hawa watu nao hawana Mungu ambaye anaongea. Wajua kuna Mungu ambaye haongeangi. Niliona mwingine anaenda hivi anaongelesha, anaongelesha, anakasirika, anaipiga kofi. Bado inabaki kwa hapo hapo. Haimrudishii kofi. Kwa nini? Haiongei, ni sanamu. Sasa wewe una miguu, una macho, una mwili, unatembea, unaenda kusimamia mbao au simiti uiongeleshe. Ni mpumbavu kiasi gani? Hata ndio maana jamaa akauliza, who has bewitched you? Mlianza kwa roho, mnamalizia kwa simiti na miti. Nani aliwaroga? Mlianza kwa roho, sasa mmeanza kuchukua udongo na kutengeneza Mungu. Kukinyesha mwamtafutia umbrella, mumwekee asinyeshewe. Naye kwa sababu kuna Mungu aishie, anahakikisha hata hiyo umbrella inabebwa na upepo, ili mgeukie Mungu ambaye anafanya utengeneze umbrella, anafanya mvua inyeshe na anajua usiku na mchana. Kwa hivyo kuna mambo yatatendeka, utake usitake, Mungu atajidhihirisha kwa watu wake. Na ni maombi yangu Mungu akajidhihirishe kwenu, watoto wa Mungu. Mungu tunayemwabudu akajidhihirishe kwenu. Huyu kijana tajiri alipoambiwa akauze vyote alivyo navyo na aende awapatie maskini, alihuzunika sana, kwa sababu imani yake, maisha yake yote alikuwa ameinvest kwa hiyo mali. Hakujua kwamba ukiinvest katika ufalme wa Mungu hautawahi pungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maono yetu ya mwaka huu yanasema ya kwamba Exodus 23:25 to 26 inasema ya kwamba ukimtumikia Mungu na huyu Mungu mpende, atabariki maji. Maji yako atayabariki na atabariki mkate. Mkate unasimamia chakula chochote, any solid food you take, na maji yanasimamia kinywaji chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Exodus 23:25 to 26 inazungumzia hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukimtumikia huyu Mungu na umpende, kuna mambo makuu Bwana atatenda katika maisha yako, na atahakikisha afya yako haitazoroteka. Uregister, kwa hiyo inaitwa SHA, usiregister, Mungu atahakikisha afya yako iko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kila kitu unachofanya, chenye unachoshika, Mungu atakibariki. Chochote kiingiacho kwa mkono wako atakibariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiende mahali unatumwa sigara ati unasema pastor alisema ati chochote nitashika nikitabarikiwa. Unaenda mahali ati sijui nini chupa ya bia ati kitabarikiwa. Hapana. Namaanisha kuwa mahali ambapo Mungu anapatikana. Fanya vitu ambavyo vina ushuhuda. Usifanye vitu ambavyo utaanza ulizwa maswali na hayo maswali ukose kujibu. Usiwe kama Petero. Petero alifika mahali akaanza kuambia jamaa, hapana, hata simjui. Wakati kiliumana sasa Yesu anaenda kusulubiwa. Ilifika mahali yule ule Petro alikuwa kimbelembele, anaambia Yesu, mimi nitakufa na wewe, hata kusulubiwa nitasulubiwa na wewe. Lakini wakati mambo yalibadilika, alipopatikana akiota moto na wenzake pale, maana msimu ulikuwa ni wa baridi, akaangaliwa sura zake. Kumbe hao huwa wanajuanga sura, wanaangalia, huyu anasema huyu ni mwokovu, anasema huyu anakaa kwamba ni wale wa mayesu, wale wa maombi ya kelele, huyu si ni mmoja wao.
Hapana, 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 hata simjui. Ati nani? Hapana. Huyo Yesu hata simjui. Na walikuwa naye siku zote. Naomba Mungu akupe ujasiri hata ukapatikana wapi. Ukihubiri Injili, Mungu akutetee. Uwe na roho ya ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Na kile Mungu amepanga katika maisha yako kiendelee. Amen. Mateso ni ya muda. Tutapitia yale tutapitia ya muda, lakini tumfuate Yesu aliye juu. Tumtazame Yesu aliye juu na tutaona ushindi. Amen.
Amen.
Maana yeye alianzisha kazi njema ndani ya maisha yetu atakamilisha. Amen.
Amen.
Wenye biashara ambazo zinahusiana sana na ongo, ambia Mungu aanze kukunja hiyo mikono ya kuchukua ongo. Maana ongo imemea mizizi sana. Ndio nikasema ongo ni uchawi. Kuibiwa ni uchawi. Kwani ongo si ni kuibiwa? Umeibiwa. Kwa nini unasingiziwa kitu umefanya na hujafanya na mpaka utoe ongo uachiliwe? Huo ni uchawi na ni wa kuombea. Kitu chochote unafanya kinyume na Mungu, ujue kwamba hicho kinapunguza yale mafuta ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kila siku Mungu anakupaka mafuta mapya. Uamkapo kuna kitu kipya kinatendeka ndani ya maisha yako. Lakini immediately unapotoka katika njia ya Mungu, ule upako unaanza kushuka polepole. Nakuta mtu unaomba mpaka unakohoa. Unaomba mpaka unasikia koo kama inashikwa. Unaomba mpaka unasikia kama nywele zinasimama, na zikisimama ni uoga unakuja sasa. Unaomba mpaka unaanza kuona ni kama kumekuwa giza tupu. Maombi yao yote unaoomba na unaona ujue hivyo ni vitishio, lakini kile kiko ndani yako mkumbushe, umwambie is greater than he who is outside. Yaani kile kilicho ndani, kile kinakufanya wewe uombe, hicho hicho kazana nacho, usikate tamaa. Hata ukiomba usikie vitu vimeanguka huko kwangala, sijui ni kama masahani, vikombe, hizo ni majini zinakimbizana zikiondoka. Usishtuke kwa sababu masufuria yameanguka jikoni na huko unaomba. Hata kama ni paka, wacha angushe na aendange. Usivunjike moyo, endelea kuomba.
Amen.
Wakiimba walie, waimbe, hata walie waje kulia mpaka nje ya bedroom yako. Maana siku hizi wanatengeneza kwaya. Watengeneze kwaya ya kuzimu, walie, waimbe, endelea na usingizi wako. Na ulale vizuri. Mwambie Bwana akupe dozi ulale. Asikubabaishe wala usiamuke uanze kuchukua nini ukaanze kumbukuta. Ukiwa hapo ndani una right ya kumwambia kwamba ni wakati wangu wa kulala. Na kama una shughuli zozote basi iwe leo ni ya mwisho na usiwahi kanyanga hapo. Maana wako na hizo tabia. Bado sijawahi sikia kwaya ya paka. Sijawahi sikia watoto wanalia paka kama paka. Yaani paka lakini wanalia kama watoto. Hapa Mombasa kuna hiyo tabia sana. Nairobi sijawahi sikia. Lakini hapa Mombasa ndio mwingine akaniambia karibu kutoka Nairobi yote kuja hivi. Madude yote yakifukuzwa yanakuja wapi? Hapa. Maana hapa baharini ndio headquarter. Kwa hivyo kama unaishi Mombasa na umeokoka na umesimamia wokovu wako, shukuru Mungu. Kwa sababu Mombasa ndio imekuwa kama headquarter ya hayo madude. Si Malkia wa bahari anakaa hapa. Headquarter ya Maluminati kwa wapi? Hapa baharini. Katika Afrika. Lakini hatuko hapa kusifu ufalme wa giza, tuko hapa tusifu ufalme wa Mungu.
Amen.
Ndio maana nasemanga wakati mwingine usipoteze wakati unakemea shetani, wachana naye. Yule hana biashara yoyote naye. Ukitambua kuna ndugu yako amevamiwa, simama na huyo ndugu yako, muombee, kemea chenye kinamtatiza. Hilo dude mnalitajataja limefungwa. Sasa we mtu ambaye ako jela, ameweka chaini, amefungwa mikono, ako huko korokoroni, Biblia inasema ataachiliwa siku za mwisho. Unamfuata huko kwa kazi gani? Mpaka anakufanya unasikia kiu, unasema nipe chupa ya kiu. Kisa na maana ulikuwa unafunga shetani na alifungwa. Tuacheni kuomba maombi ambayo hayana misingi.
Unaombanga hiyo maombi ya kukemea shetani, yule hata asikutatize, maangels wake ndio wakutatize. Maana alifungwa, Biblia Yesu anasema, alisema kabisa amefungwa miaka ngapi? 2000, si ndio? Na siku ya rapture, kabla rapture, wakati kanisa sasa linanyakuliwa, for 3 years and a half atafunguliwa. Na hapo ndipo namba ya 66 itakuwa inafanya kazi. Yule ambaye alikataa Yesu, Biblia inasema maana atapita na maanjendi wake wakiulizwa. Sasa utakuwa unaulizwa umeokoka ama hujaokoka. Ukisema kile utasema, unaulizwa na unataka sasa uokoke ama unataka kuingia huko. Ukisema wewe unataka kuokoka umfuate Yesu, utakatwa shingo, utajiokoa na damu yako, kwa sababu ulikataa wokovu wa bure wenye sahi tunakuhubiria. Ukisema hutaokoka, unawekwa namba ya 66 hapa kwa uso, unachapwa na unawekwa ile chip hapa. Kwa hivyo msiambiwe na watu saa hii ati namba ya 66 imeanza kufanya kazi. Haijaanza. Wakati huo ukianza, hakutakalika. Maana ni kutakuwa unaona hii sky, kuna wakati itafika kutakuwa kunaachiliwa mawe makubwa, jiwe kubwa inaweza achiliwa ikaponda eneo hii yote. Ni wakati huo sasa, na ndio kutakuwa wakati wa tribulation. Ndio utasikia pale inasema ole wao watakaokuwa wajawazito ama watakaokuwa na watoto wadogo. Ni kipindi hicho. Yaani hawakuokoka na wako na mimba na wako na watoto wadogo, maana walikatalia katika dhambi na anasa za Sodoma na Gomora. Kila wakiambiwa okoka wanachukulia ni kawaida, ni mzaha. Hakuna Yesu anarudi, Yesu anarudi. Hell is real, heaven is real. Kwa hivyo ule wokovu unaona tunahubiria hapa, tunawaambia kazana kuwa serious na Mungu. Hiyo siku inakuja ya kulia na kusaga meno. Kwa hivyo usipende vitu vya dunia. Usiwe kama huyo kijana, ukiambiwa uache hii unahuzunika. Alipoambiwa uze mali yake yote akawa na huzuni, akaona kwamba Yesu amekuja kumfilisisha. Ni sawa, unaweza filisika kwa mambo ya dunia, lakini katika mbingu ukawa tajiri mkubwa. Maana utajiri wa kiroho ndio unaozaa utajiri wa asili. Mtu anaweza kukuona hoihoi, lakini hajui wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Hajui kama una terrorize Kenya nzima ukiingia kwa maombi. Hajui kama una terrorize Afrika nzima ukiingia kwa maombi, lakini wakikuangalia hivi wanakuona tu kama mtu huyu. Mungu na akujue zaidi kuliko mimi. Mungu aweze kuunganika nawe na akupende na wewe umpende na umtumikie, na ukimtumikia huyu Mungu hakika utamuona. Amen. Nataka tusimame. Nasema, nasema, Baba nasema,
Asante Mungu.
ewe Oh Baba twasema,
Asante,
Baba twasema, oh Baba twasema,
asante, asante ewe Mungu wangu.
wewe ni,
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni, wewe ni, oh Baba nasema,
Asante,
Baba nasema, oh Baba nasema,
asante, asante ewe Mungu wangu.
wewe ni,
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni, wewe ni.
Ili ya wale ambao pengine uko hapa na huyu Yesu ambao nimekuwa nikimhubiri huwa unamsikia, lakini hujawahi kumfanya kama kuwa yeye ndi peke yake ndiye huokoa. Haujawahi kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haujawahi mpokea, huwa unamsikia tu akihubiriwa. Yote umepitia, hata umefundishwa mafunzo mengi ya dini, umefundishwa Biblia, unaijua yote, lakini haujawahi kiri Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako. Maandiko ya Warumi 10:8, 9, 10 inasema ya kwamba neno imani huja kwa kusikia na kusikia na kusikia neno la Mungu. Maana hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Na kwa kusikia mtu hupata kupokea wokovu. Na imani yako na kusikia chenye ninachosema saa hii ndicho kitakufanya ukaweze kupokea wokovu. Kwa hivyo uko katikati yetu na hujaweka maisha yako sawa, haujampokea Yesu. Naomba uinue mkono wako, wale wengine tuinamishe vichwa vyetu chini. Inua mkono wako nikaweze kuomba nawe, ukaweze kumpokea huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi kama hakuna, nataka kuomba na wale wako nje wanatuangalia kwa mtandao. Nataka wewe uliye hapo nje ambao unatutazama, karudie maombi haya nyuma yangu. Hujaokoka, nataka umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo nataka urudie maombi haya. Kanisa, nataka tuwasaidie au wanaotutazama katika mtandao, tuwasaidie wakaweze kumpokea Yesu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, futa jina langu katika kitabu cha mauti,
Katika kitabu cha mauti.
andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Asante Yesu kwa kuniokoa kupitia kwa damu iliyomwagika msalabani.
Asante Yesu kwa kuniokoa kupitia kwa damu iliyomwagika msalabani.
Nimeamini kwa imani ya mitume ya kwamba nimepokea wokovu.
Nimeamini kwa imani ya mitume kwamba nimepokea wokovu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Amen.
Amen.
Wacha tuombe kwa ajili yao waliookoka kwa kupitia kwa mtandao. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa hao ambao wameokoka, ambao wamepokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuanzia leo na kutangazia kwamba umekuwa kiumbe kipya, umezaliwa mara ya pili, na Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 5:17 ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo yote yamekuwa mapya, yale ya kale yameondoka. Kwa hivyo kama ulikuwa unafanya mambo yasiyompendeza Mungu, maandiko yanasema umesamehewa, wewe umekuwa kiumbe kipya na sasa yote ya kale yameondoka. Tumikie huyu Mungu, muogope yeye, kaa katika maombi, soma maandiko, anza kukaa katika kanisa la kiroho. Mungu akuongoze ufike mahali pasawa ili ukaweze kusimamia wokovu wako. Namba ambayo unaweza kutufikia ni 0725 40 6679. Namba ambayo unaweza kutufikia nayo ni 0725 406679. Hiyo ndio namba unaweza kutufikia nasi kwa ushauri zaidi na jinsi unaweza kuendelea kukua katika maisha ya kiroho. Mungu akubariki mahali ulipo na Mungu akakutende mema. Amen. Amen. Katikati yetu pengine unaumwa, unasikia vibaya, nataka uinue mkono wako, mkono ule mwingine wekelea kifua mahali, wekelea kwa kifua. Ama kama unajisikia ni lazima uje mbele, unaweza kutembea ukaja mbele. Lakini kama uko na imani mahali ulipo, pia nitashukuru, kwa sababu maandiko yanasema imani huja kwa kusikia. Amen. Kwa hivyo wekelea mkono wako kwa kifua ukaweze kuomba pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante. Ninakushukuru kwa sababu Ya mikono ambayo imeinuliwa, Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya wanaougua, wanaosikia vibaya. Mungu wa mbinguni, magonjwa sio sehemu yetu. Nami kwa jina la Yesu Kristo ninatuma moto wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye hufanya operation ya kipekee, hufanya upasuaji wa kiroho. Kuanzia sasa natamka uponyaji, natamka kufunguliwa mahali ulipo. Kila pepo inayokuandama, kila uchawi unaokuandama, uchawi wa masindiko, uchawi wa kunenewa, kutabiriwa, ninaukanusha katika jina la Yesu Kristo. Uchawi wa kupuliziwa upepo ninaukanusha, ninaukemea katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga kila jini, ninasambaratisha nguvu za kipepo na kichawi, ninavunja na katakata kila irizi ambayo inafanya kazi na maisha yako, iliyotumwa na wachawi na washirikina kutoka mbingu ya saba. Ninavunja kila network, ninavunja kila kioo kinachokuandama, ninavunja na ninafuta majina yako kutoka katika kalenda ya wachawi. Ninafuta majina yako yote, ninayafuta na damu ya Yesu Kristo. Ninatengeneza guruneti na damu ya Yesu, ninatengeneza bomu na damu ya Yesu, ninawaripua katika jina la Yesu. Magonjwa ninawaripua, ngome zote ninaripua, nguvu zote za kipepo ninaripua. Achilia maisha yao sasa, achilia watoto wa Mungu, achilia watoto wa Mungu. Enyi wachawi, ninasambaratisha, ninatengeneza mkuki, ninatengeneza mkuki wa moto, ninatengeneza mkuki wa moto, ninadunga katika jina la Yesu Kristo. Nadunga huo moyo wa mchawi anayekutatiza, ninadunga moyo wake anayekutatiza kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha sauti zao, ninasambaratisha sauti zao, ninasambaratisha sauti zao. Kila network inayokuandama ya kuzimu ninaikata kwa jina la Yesu Kristo. Oh Baba, ni asante, asante Roho Mtakatifu. Magonjwa yakayeyuke, nasema magonjwa yakayeyuke, nasema magonjwa yakayeyuke, nasema magonjwa yakayeyuke, nasema magonjwa yakayeyuke. Roho wa Mungu akufikie mahali ulipo sasa. Nasema Roho wa Mungu akakufikie mahali ulipo. Roho wa Mungu aanze kufanya operation wake. Roho wa Mungu aanze kufanya operation wake. Oh, asante Bwana, asante kwa uponyaji, asante kwa kumgusa ule mama, asante kwa kumgusa ule baba. Asante Bwana, wote wanaougua hakuna kuugua tena. Magonjwa yanaondoka na kwenda kuzimu. Mwende kuzimu. Nasema achia roho yao kwa jina la Yesu Kristo. Achia nafsi za hawa watu kwa jina la Yesu Kristo. Achilia maisha yao kwa jina la Yesu. Achilia roho zao kwa jina la Yesu. Achilia nafsi zao kwa jina la Yesu. Utakaso wa damu ukafanyike. Utakaso wa viungo ukafanyike. Utakaso wa macho ukafanyike na akili. Utakaso wa akili, kuanzia akili, moyo, miguu, ukatakasike kwa jina la Yesu. Baba, watende mema, watende mema, maana watakuwa na ushuhuda. Kuna kitu kimetendeka ndani ya maisha yao. Oh, jina lako liinuliwe, jina lako likatukuke. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Inua mikono ya kila mtu, inua mikono yako, amwambie Bwana asante. Kuna nguvu isiyo ya kawaida mahali hapa. Kuna uwepo mkuu, kuna utembezi wa Roho Mtakatifu. Sema asante, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka ndani ya maisha yako. Oh, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Uinuliwe Bwana na ukatukuke. Oh, asante Kristo ishie milele, ukapokee sifa na utukufu. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Naweza kuketi.